Mti huu ulikuwa umeanguka peke yake, uliangushwa upepo, halafu ukanani hii ukasimama. Sielewi nani dalili yake ya kujulisha hivi iko upande huu. Ulianguka sababu ya upepo, naona na mamiti yale yale yameanguka na manyumba ya watu yalianguka kule. Kuamkia siku ile waona hivi imeanguka. Tulilala tu usiku, kuamkia asubuhi tunaona mti unasimama hivi.
Kwa jina naitwa Bahati Samuel Some. Kwenye familia hii mimi ni mtoto.
Pengine shida ni nini huu mti, labda tusimulie ilikuwaje na ulisimama taratibu ama ulisimama tu ghafla ndani ya siku moja?
Hapana, yani huu mti kuna siku tu ya Ijumaa, yani tulipoamka tu tukakuta mti umeshasimama. Huu mti ulianguka mwezi wa 4 2023, kuja kusimama ni mwezi wa 9 tarehe 22 Ijumaa.
Kuna watu ambao walikuja kuleta ng'ombe mbili ili wachukue huu mti, ni kweli?
Wapo walikuja wakasema, lakini mzee akakataa. Yani walikuwa wanataka wachukue tu mti, hatujajua sasa matumizi yao.
Tumekuja kweli kuona huu mti kweli umesimama, na ulivyoanguka kipindi kile kweli walijaribu kukatakata angalau kupruni yale matawi ili kuweka nafasi wawe wanapita, kwa sababu uliziba, ulikuwa sehemu kubwa. Kwa hiyo imetuchukulia taharuki, lakini kwa vile ni miujiza ya Mwenyezi Mungu tumechukulia ni hali ya kawaida, ni mpango ya Mungu.
Majina naitwa Faida Juma Mwanzilwa, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Buswakala B. Kwenye swala kama hili kwa kweli imeshangaza sana, na kila mtu inamshangaza na kumtia huruma tena. Tena wakati mwingine kwa sisi ambao hatuna imani yoyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ina maana hata hili ni jambo alilofanya Mwenyezi Mungu, limeweza kusimama mti kama huu, kwa umeomba tena maisha mengine mapya. Hata kama uliangushwa na upepo, kumbe ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Hivyo tunashukuru. Na pia huu mti hata mimi kipindi ulipoanguka huo mwezi wa 4 2023, na mimi nilifika maeneo haya kwa sababu hapa ni kwa ndugu zangu. Nilipita hapa nikakuta mti umelala, maana tulikuwa tunapita tunazunguka kwa huko. Hatupiti tena hapo kwa sababu ulianguka ukaziba eneo hili. Tukawa tunazunguka kwa huko kuingia hapo kwenye hii familia. Nilifika na mimi nikazunguka kwenye maeneo haya nikawasalimia, mti umelala. Lakini siku tena niliposikia kwamba hivi mti tayari ushasimama, na mimi nilifika maeneo nikakuta kweli mti umesimama. Na miti mingine hii ya juu wameshakata na wamejengea kwenye yako kwa nyumba hapo, wamejengea jengea matawi yote na mizizi huku, baadhi wengine walikata kwa ajili ya usalama wa watoto wasije wakapanda wakachoma na hii mizizi. Lakini sasa kilichotushangaza hiki kusimama, kwa kweli tunasubiri tu hapo baadaye, sijui kutakuwa nini. Kwa vile tunashukuru kuwa unaendelea kuota, labda ni neema kwetu kwenye kijiji chetu, hatujui, au ni madhara baadaye, hatuwezi tukafahamu. Lakini tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni jambo la lenye baraka na mafanikio kwenye kijiji chetu ama kwenye wilaya nzima ya wilaya ya Mbogwe.
Mimi kwa majina naitwa JUMAMOS MATHIUS Ngoda, mheshimiwa diwani wa kata ya Nanda. Kuna mvua ilinyesha ya upepo iliangusha miti mingi sana ikiwemo na ule mti. Na mimi mwenyewe niliona ule mti kwa sababu pale kwenye familia ile ni karibu na njia ambayo napita mara kwa mara kwenda kwa shughuli zangu za kilimo. Nilikuta kweli ule mti umeanguka, lakini nimekuja kuangalia kweli nikauona tena umesimama, ila ukawa umeshaona matawi. Sasa sijajua sasa kwamba ni miujiza gani ya Mungu hiyo. Nilikuwa nasikia tu kwamba sehemu fulani kuna mti ulianguka lakini ukawa umesimama, lakini leo nimejionea katika maisha yangu mimi ndio mara ya kwanza kuona kitu kama hicho. Kama kiongozi niliwaambia kwamba acheni imani potofu, kwa sababu hiyo mipango ipo tu, na hiyo ni mojawapo ya kujua kwamba Mungu yupo, anaweza, ana uwezo wa kila namna. Lakini niliwaasa hawezi kufanya hivyo, na basi hivi ule mti uko salama, lakini hata ulinzi wote hamna, ni kupitia tu kuwaasa wananchi na kuambia kitu kama hicho sio kitu kizuri.